Tunakumbwa na laana nyingi kwa sababu ya kukopi vitu. Kila kilichokuwepo, unajue kila tukio la binadamu lipo kila mahali duniani. Mapenzi Bongo tunayo, lakini mapenzi hayo China yapo, mapenzi hayo India yapo, mapenzi hayo Japani yapo, mapenzi hayo Korea yapo, mapenzi hayo kote yapo, na ni yale yale. Sema tu difference yake ni silka, mila na tamaduni. Watanzania wanatakiwa wapendane vipi? Wahindi wanatakiwa wapendane vipi? Wachina wanatakiwa wapendane vipi? Sasa wengine wote wamefanikiwa kwa sababu wametuonyesha dunia wanavyopendana kikwao. Ukiangalia movie za Kichina unaona mapenzi ya Kichina. Ukiangalia movie za Kihindi unakuta mapenzi ya Kihindi. Ukiangalia movie za Kimarekani unakuta mapenzi ya Kimarekani. Ukiangalia movie za Kitanzania unakuta mapenzi ya wapi?
Mchanganyiko.
Kwa definitely hatuendi sehemu sahihi. Umeelewa? Wanakwambia ndo hapa tunaposema kwamba unapowahi kuwa mwigizaji kabla hujajua sanaa ni nini. Sanaa manake ni utambulisho wa identity yako, mila yako, ya kuifanya kuwa proud na kuipeleka kwenye mataifa mengine. Ndivyo walivyofanikiwa wasanii wa nchi zingine.